Hivyo hebu tusikilize taarifa hii.
Kulinda na kuhifadhi mazingira ndiyo lengo kuu la mashindano ya Rhino Charge ambayo hufanyika kila mwaka. Wiki hii dunia inaadhimisha siku ya mazingira na zaidi ya madereva 50 na vikosi vyao viliwajibika weekend iliyopita.
We were here hosted in one of the most spectacular landscape of Kenya, located between Natron, Magadi, and on the other side, Amboseli.
Makala haya ya 35 yaliandikisha rekodi mpya ya uchangishaji pesa. Zaidi ya shilingi milioni 325 zilizalishwa Torosei, kaunti ya Kajiado. Timu ya AK44 ilivunja rekodi yake ya mwaka jana na kupata zaidi ya shilingi milioni 175. Walifuatwa na Peter Kinyua, Stanley Kinyanjui, Usi Rules, Hog Charge, Choms.
An event like this is very important because it brings all the generations together. It brings the children to come and see how they too can contribute.
So we want to encourage women to come out and join, make teams or join.
Gari nambari 5 liliibuka na ushindi mbele ya Bundufundi, Huzi, Roving Rogues, Fat Rhinos na Breban 7 Squared.
We've all got to group together to save this place. So that's what keeps us coming back, is that kind of conserving it for future generations.
We do this because we believe in environmental conservation for future generations. So this year we have managed to raise 75 million.
Rais William Ruto alitoa mchango wake wa shilingi milioni 2 na kwa ujumla jamii ya Torosei ilipokea zaidi ya shilingi milioni 10. Tony Kwalanda, TV47 Michezo.